Huu ni mkutano wetu ambao tuna review mpango mkakati wa kifua kikuu na ukoma ambao ni mkakati wa miaka 5, kwa maana mwaka 2015 2020. Kwa hiyo timu kutoka WHO, ambao ni World Health Organization, ambao ndio wanatusaidia kama technical review. Hii timu imeambatana na timu ndani ya WHO ambao walikuwa hapa nchini kwa wiki 2, wakaangalia mipango yetu na success zetu, kwa maana mafanikio. Kwa hiyo hapa walikuwa wanakuja kutupa matokeo ya nini kimeonekana. Matokeo yameonekana Tanzania tunafanya vizuri, ni moja ya nchi mbili ambazo zinafanya vizuri zaidi katika mambo yote, katika kupunguza maambukizi, katika kutibia watu na kupona, lakini pia katika mafanikio ya program nzima ambayo tumeyaweka. Panapokuwa na mafanikio, changamoto zipo. Kwa hiyo hapa pia tunaangalia changamoto. Moja ya changamoto bado uelewa kwa wananchi, kwa sababu ili TB ni ugonjwa ambao unaepukika, yaani unaweza kuepuka kwa sababu ni kwa njia ya hewa. Lakini ili upate TB ni lazima kinga inakuwa iko chini, lakini unapata vidudu mara kwa mara. Sasa ili tuweze kuepuka, tunatakiwa tuepuke kwanza misongamano, tulale nyumba ambazo zina hewa safi, kwa maana madirisha, lakini pia usafi wa mazingira. Lakini kikubwa, mtu unapokuwa na dalili za kifua kikuu ambazo tunazimba kila siku, kukohoa, kupungua uzito, ni lazima uende hospitali, kwa maana vituo vya afya, na matibabu na kugundua vinaanzia katika ngazi ya zahanati, kwa hiyo kwenye community. Kwa hiyo kwa ajili ya mafanikio haya hatuwezi kubweteka. Tuna ya kwetu ya kitaalam, tuna ya kwetu ya kisera, lakini bado tuna mwananchi ana kubwa cha kufanya.
Tumepokea ripoti. Kwa kweli ripoti imeonyesha kwamba karibia asilimia 75 ya malengo yetu tuliyoyaweka tumeyafikia vizuri tu, lakini hata hivyo kuna hiyo asilimia nyingine ambayo bado tumepewa maelezo na tumeweza kuyachukua ili tukienda kuandaa mpango mkakati mwingine basi tutaweza kuyashughulikia. Tukizungumzia mafanikio machache ni kwamba kwa mfano tulikuwa tumejiwekea kwamba tuweze kuwafikia wagonjwa wa kifua kikuu kwa kuongeza kasi kutoka 2015 tulipokuwepo kwa asilimia 29 zaidi, na mpaka sasa tumeweza kufikia kwa asilimia 43 zaidi. Tumeweza kugundua kwa mfano kwa mwaka jana tu tumeweza kugundua wagonjwa wa kifua kikuu karibia 82,140. Mwaka jana tulikuwa tumegundua 75,545. Utaangalia kwa nini tunajivunia kugundua wagonjwa wengi. Kwa sasa hivi tumeambiwa sisi tuna tatizo la kifua kikuu. Kadri utakavyogundua wagonjwa wengi ndivyo utakavyostopisha ile maambukizi. Kwa sasa hivi lengo ni kugundua kadri wagonjwa zaidi, na sasa hivi tumeweza kuongeza uwezo huu. 2015 ilikuwa asilimia 37 ya uwezo wa kuwagundua wagonjwa, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuwagundua wagonjwa asilimia 53. Kwa hiyo tunawamisi asilimia 47 ambao sasa ndo tunaenda kupanga mikakati zaidi. Wakati tunaanza 2015 tulikuwa na halmashauri za wilaya 19 ambazo bado hazijaondoa hili tatizo la ukoma kabisa, tunasema elimination, lakini hadi sasa tumeweza kuzipunguza, tumebaki na halmashauri 16. Kwa hiyo pia hayo ni na mafanikio makubwa, na mafanikio haya makubwa yametokana na juhudi sana za serikali, hasa serikali hii ya awamu ya tano. Ukilinganisha kuanzia 2015 tumeweza kuongeza uwezo wa ugunduzi, tumeweza kupanua hizi mashine mpya ambazo zinapima kifua kikuu sugu, kifua kikuu na kifua kikuu sugu kwa muda wa masaa 2 tu. Tulivyoanza tulikuwa na mashine hizi zinaitwa GeneXpert 64 tu. Kwa sasa hivi tuna mashine 239 katika halmashauri karibuni 60, katika halmashauri tumekava halmashauri asilimia 65 ya halmashauri zote. Kwa hiyo tunapojipanga kwenda kwenye mkakati mwingine tutahakikisha halmashauri zote tuna hizi mashine. Tumeweza kugatua huduma za kifua kikuu sugu. Tulikuwa na kituo kimoja tu 2015 cha Kibong'oto, lakini sasa hivi tuna vituo mikoa yote, tuna vituo 145 hadi sasa inayotoa huduma hizi. Kwa hiyo ukiangalia tu hizi ni baadhi ya juhudi ambazo zimeweza kutufanya tuweze kupata mafanikio haya katika hii tathmini.